Umeishika jina lako?
Mimi naitwa Charles Kapi.
Atoa sauti, usiwe na wasiwasi.
Naitwa Charles Kapi. Haya, Ustaz Mazinge. Ningependa kukuuliza swali moja. Wakati unatoa wazo ukiwa kijana na ukitoa wazo ukiwa mzee, ipo ambayo itakuwa muhimu zaidi?
Yote sawa sawa, kwa sababu utoe ya kwako kichwani, unatumia maneno ya Mungu. Kwa hiyo ukiwa kijana Mungu mmoja, ukizeeka Mungu mmoja, hayabadiliki.
Asante. Ustaz Mazinge.
Naam.
Hivi nikikwambia kwamba wakati Mungu anatoa maagizo kwa Yesu kwamba alikuwa na fikra kamili, wakati anatoa kwa Muhammad alikuwa ameshachelewa
Inategemea sasa, kwa sababu aliyekuwa anatoa mawazo kwa Yesu ni tofauti na aliyekuwa anatoa mawaidha kwa mtume, kwa sababu wanayetoa mawaidha kwa mtume wamesoma zaidi.
Kivipi?
Kivipi? 1:25 Wakorintho wa kwanza.
1:25 Wakorintho wa kwanza. Sikiliza ndugu yetu mpendwa Charles. Inasema
Hao ndio wa Yesu hao.
kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Basi hao ndio wa Yesu, wanamtukana Mungu. Sasa sisi wenye akili wa sasa hivi hatuwezi kumtukana Mungu. Sisi kwa hiyo tunaonekana tumesoma kwa sababu tunamheshimu Mungu. Jamani, kuna mtu anaweza kusema Mungu mpumbavu? Ila Biblia wale walikuwa wanatangaza wamesema Mungu mpumbavu. Sasa ukiwafuata unakwenda jikoni.
Haya maneno yanatoka kwa nani?
Hayo maneno kwenye Biblia,
Aliyetamka hayo ni nani?
mtume wenu Paulo.
Anaongea kitu mpumbavu?
Si andiko, mpe asome. Fungua Wakorintho wa kwanza 1:25, fungua asome mwenyewe.
Ukubwa wote huo bado hujaijua Biblia.
Fungua asome mwenyewe. Takbir!
Anasema Wakorintho wa kwanza 1:25
1:25 inasemaje?
inasema, sikiliza ndugu yetu mpendwa, kwa sababu upumbavu wa Mungu,
Alikuwa amini, soma habari.
kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Hebu mpe maiki. Hebu sema kweli Charles, kama Mkristo, andiko hilo limo kwenye Biblia? Hakuna.
Lakini Ustaz Mazinge, lipo kwenye maandiko, lakini
Hebu kwanza jibu swali langu. Liko kwenye maandiko? Ngoja ngoja, linasema Mungu ni nani?
ni pumbavu ne pumbavu.
Unaona unamtukana Mungu sasa. Unaona unamtukana Mungu.
Ustaz Mazinge, ngoja nikwambie, Mungu alikuwa na watu wengi sana kwa kumtegemea, lakini katika hao kuna mwingine waliomsaliti wakasema huyu hafai.
Naam. Niambie.
Unaamini?
Sasa toa andiko sasa. Maanake mimi nakupa andiko sasa, toa andiko.
Paulo aliyesema.
Sasa Paulo aliyosema si ndio mtume wenu?
Hapana.
Kwa hiyo Paulo si mtume?
Kwa maandiko yake mimi siwezi kuamini mtu
Takbir! Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Hebu mimi nataka nikuulizeni Waislamu, sisi wahubiri wenu tumesoma tujasoma? Hebu anayesema tumesoma mkono juu. Tuteremshe. Tumesoma. Mimi nimechukua hadi nimeapa kubadilisha msikiti kuwa kanisa. Hivi mnafikiri kuna kitu cha mchezo? Mimi nikikwambia kitu hakipo, hakipo kweli. Yaani ujanja wangu wote mimi naweza kama Mkristo nikaimba. Yaani hiki kichwa kweli mnavyokiona cha kukaa mahali kuimba. Nyinyi Waislamu nyinyi, hivi vichwa viko hapa mmeviona hivi? Si mchezo, vinatisha. Wallahi nakwambieni. Mimi nakwambieni watu wana madigrii, wana Bachelor of Arts, Bachelor of Science, wana kila digrii, lakini wakifika kwenye meza pale wanachemsha. Hii kazi na wenyewe, wenyewe ndio nyinyi. Na wallahi Muislamu atakayekosa pepo Siku ya Kiyama ujute kwa nini umekosa pepo. Ujute kwa sababu ya mambo mawili. Kama ukutumia mali yako na akili yako katika kutafuta pepo, pepo huna.